Msemaji wa serikali ya Kenya anaitwa Bwana Oguna. Jana ametupasha Oguna ametupasha government spokesperson Cyrus, Kanali mstaafu Cyrus Oguna amesema Wakenya tuache kulielia, tulipe ushuru. Yes, nyinyi mnalielia, oh, tax imepanda, tax kwa mafuta, tax, mnataka nani alipe? Oguna ameuliza Kenya itajengwa na nani? Barabara zitajengwa na nani? Mnafikiria hawa wanajeshi wetu wako Somalia wanawachunga kila siku mkiwa mmelala mkitafuta mali, watalipwa na nani? Akaongeza Bwana Oguna, mnafikiria hawa polisi ambao huchunga mali yenu mkifanya kazi watakula mshahara wapi? Ingekuwa lugha ya mtaa angesemaje? Wacheni ufala, lipeni tax. Ni vile tu hajui Sheng. Wa Kenya, wacheni ninukuu. Nataka tu mnipe maoni yenu. Msemaji wa serikali, na hawezi sema kitu ambacho hakitoki kwa serikali, na mnukuu, serikali haifanyi biashara. Serikali ina jukumu la kuwekeza, kupeana huduma. Kuna polisi, kuna wanajeshi, watumishi wa umma kama sisi ambao lazima tulipwe. Kuna barabara, hospitali na shule ambazo lazima ziwepo. Akasema Oguna, mnalalamika kulipa ushuru, mnafikiria maendeleo itatoka wapi? Akasema enda nchi za Ulaya, mtakuta ile ushuru mnalia hapa ati mnalipa ni kidogo sana, lipeni ushuru. Ingekuwa Wax TikTok angesema wacheni ufala manze, lipeni tax. Hashtag Jambo Kenya. SMS yako kwa 22106. What do you say?